Umesema watu wanaweza kusema kwamba ulichanganyikiwa. Ukisikia watu wanakuzungumzia labda umechanganyikiwa, unatumia madawa, umedata, unajisikiaje?
Sijisikii kwa sababu sasa siongei mimi. Umeona, wanaongea ni wanaongea wao, umeona, kama nimechanganyikiwa. Kuna mfano mmoja, kuna mtu anaweza kuwa anaangalia video yako hapa akasema huyu jamaa kadata, huyu jamaa kalewa, wakati yeye anaweza kuwa amelewa pia. Yeye anaweza kuwa anakunywa pombe pia. Yeye anaweza kuwa anakula kijiti pia. Anakula kijiti kwa kuangalia huyu jamaa sema kadata, unajua huyu jamaa inabidi kapoteza, lakini anatumia bangi pia. Madawa ni bangi, madawa ni pombe, madawa ni sigara, yote ni madawa, mirungi, yote ni madawa. Madawa kwa aina nyingi sana. The only thing is people hawajui utofauti wa madawa. Yes, kwa hiyo wanahisi kama labda unapoona mateja wako kwenye stand, unachukulia chini hiyo nao pia. No, inawezekana mimi ukaniuliza nikakujibu kwamba yes natumia madawa, lakini inabidi ujue natumia madawa aina gani. Madawa yako aina nyingi sana. Yapo aina nyingi sana. Watu wanavuta hadi petroli. Madawa
Chidi, unapomzungumzia msanii mkubwa ambaye ni nguli, mtu hawezi kuacha kukuzungumzia wewe. Na wakati huo unachonga barabara ya muziki, ulitoa hit song nyingi sana, lakini baadaye ghafla ndo tukaanza kusikia yale maneno, mara Chidi kawa hivi, mara Chidi kawa vile. Umepita na hichi kipindi kinaitwa Mapito. Kitu gani ambacho unakumbuka wakati unaanza mziki, kama ingekuwa ndo sasa hivi umepata hiyo nafasi usingefanya, ni kitu gani?
hakuna. Kila kitu ambacho kimefanywa na mimi ni kitu ambacho kimepangwa na mimi. Yaani kwa njia moja ama nyingine, kwa njia ya Mwenyezi Mungu kupanga hivyo, ama kwa njia ya shetani kupanga hivyo, ama kwa njia ya mimi mwenyewe kupanga hivyo. Kwa hivyo mimi ni entertainer. Umeelewa? Na entertain kwa njia moja au nyingine. Anyway, mimi ni entertainer ambaye na entertain. Sawa? Kwa hiyo chochote kinachopatikana kutoka kwangu mimi ni kitu ambacho kimepangika tayari. Maisha yangu mimi ni ya wazi. Maisha yangu kama bali sio ni ruksa kuyasoma, hawanipendi kwa sababu sinyamazi kankiona. Umeona, hayo ni mashairi ninayotoa kwenye kichwa changu. Yanatoka automatically. Umeelewa? Yaani akili yangu inanituma nisimame ni check njia. Yaani tayari ukishaanza na line tu, akili yangu inanituma nisimame ni check njia. Kwa mimi nilikuwa nisimame niangalie njia. Lakini sitaki kuangalia yanayotokea kwa sababu tayari nimechagua maisha hayo. Sijachagua maisha kwenda PPF kukaa ofisini, sijachagua maisha kusema niende bank, nikae pale nifanye MBC, nifanye kazi bank, nisingejulikana. Ungelijua wewe unayekuja kudili na issue ya pesa pale ofisini. Lakini tayari mimi ndio maana nimekwambia maisha yangu ni kama habari, sio ni ruksa kuyasoma. Tayari nishatoa ni ruksa kuyasoma. Kwa hiyo maisha yangu tayari mimi ndo kazi yangu hiyo. Nimechagua watu wanione, wanisome, waniangalie, wanidiscuss, wanitukane, waniseme, waongee, tayari hao ni maisha yangu. Siogopi, sistoki, hayanipi stress. Mwanamke wangu tu labda ananiambia, bwana umeona huko kunaongeleka huko hatari mitandaoni huko, yani unaongeleka wewe tu, unaongeleka hivi na hivi. Naambia, ah kweli ameweka sawa. Naongeleka nini? Anambia, ah basi achana nayo. Yeye mwenyewe anajua kwamba sitaki kumwambia huwa anaongea nini, kwa sababu yeye ni mtu ambaye haangalii hivyo vitu, afuatilie, asikilizi, kwa sababu anajua anachokifanya huko ni huyo. Nyie mnadili na CHID BENZ, are you serious guys? Mnaongea vitu vingi, lakini mnamuongelea CHID BENZ ambaye mnamuona kwenye simu zenu, ambaye mimi hata nikitaka kuingiza vidole vyangu vinne kwenye simu havitoshi. Kwa hivyo lazima mjue kuna binadamu mimi hapa, binadamu mimi hapa ambaye nimekaa hapa, fulana yangu mnaniambia bwana nimeipenda hiyo fulana. Alafu kuna binadamu ambaye mnamuona kwenye simu yako ya mkononi na bado unamjudge, unatuma hadi message na unasahau kwamba hiyo message unayotuma ni pesa yako inayoenda. Umenunua vocha, umekuwa nguo, umeweka ili uone vitu vya kwenye mtandao, then unaenda ku comment pale kwa chini, unaongea chochote unachokiongea, unasahau unachokiongea kile pale, unatoa pesa kwa sehemu nyingi sana. Si ni bora ungeangalia wanyama?
Nimetoa pesa yangu, nimenunua vocha, nimeangalia tu wanyama, nione swala, nani, tembo, nini, pundamilia. Lakini mimi nimetoa pesa, nimeona Chid Benz hapo, nimecomment, nimemtukana ama nimemdisa au nimesema huyu jamaa mlevi, ufanya hivi na hivi. Tukikutana utaniambia hiyo? Ama ukiniona mimi mwenyewe like this unaweza kuniambia hiyo, kwa sababu mimi kuna wenzio wale, inawezekana wewe mwanaume afu demu wako akiniona mimi ananiambia, "Wow Chidi, you know you're very handsome." Nikasema, "Wow, kweli?" Ambaye, "Yes you are." Afu wewe kwenye mtandao umenidisi, huyu jamaa kichaa kachanganyikiwa. Wakati huo mke wako ananiambia mimi, "Chidi, you know gangster, you handsome, you look good."
Sawa, umesema huna unachojutia. Ambacho unatamani kufanya kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho ungepata nafasi toka mwanzo ungekifanya kwa ukubwa zaidi?
Hapana, hapana, hapana. Nachotamani ukifanya mimi siwezi ukisema kwa sababu mimi ni msanii na create, natengeneza. Kwa mpaka nikae ndani niandike, nikae ndani nifikirie, nifanye, niende studio nifanye hicho nachotamani kufanya pale. Nikisema hapa nachotamani kufanya ni hicho, lakini labda kumbe hela kwenda studio sina, nitakuwa muongo. Mimi nachotamani kufanya ni studio. Nifike studio kwa Stukiz pale nikae, niambie Stukiz nipige biti, anipige biti ambayo anajua bubu bubu bubu. Niseme ah, naitaka hiyo, ndio nitamani kufanya sasa kile ninachotamani kufanya. So umeelewa? Kwa nini mtu msanii kwamba natamani kufanya kitu fulani, hajielewi huyo. Sababu hapa je, unatamani kufanya hivyo, studio zikifungwa zote, serikali ikasema studio za muziki zifungwe, wewe unatamani kufanya utafanyaje? Si umeelewa? Kwa hiyo natamani kufanya vitu vingi sana kisanii kwa ajili ya mashabiki wale ambao wanampenda Chid Benz. Vingi natamani, vingi, kurekodi muziki, kupiga beat kali, kufanya video kali, kufanya movie, kufanya biashara ambapo watu watakuja kununua fulana zangu, labda muziki yangu, kununua, kuuza, yani natamani kufanya vitu vingi. So ikisema hapa niseme natamani kufanya kitu fulani ambacho sijawahi kutamani kufanya, nitakuwa muongo.
Kuna kipindi tunazungumzia miaka 5, 6, 7 iliyopita, kuna baadhi ya video zako zilivujaga kwenye mitandao kama unavyosema uamini kwenye mitandao. Nakumbuka mtangazaji kabla hajahamia kituo kingine na sasa hivi kurudi kwenye hicho kituo, alitetea sana namna watu walivyokuwa na publish zile video zako na picha zako. Hapa namzungumzia B12. Unakumbuka hicho kipindi?
Sikumbuki. Nakumbuka hicho kipindi cha kuwa na kwenye matatizo.
Yeah, walipublish sana picha zako. B12 walipingana sana na namna na watu walivyokuwa wakipublish sana zile picha zako. Una ukaribu na B12? B12 ni mshikaji wako.
Na ukaribu na B12, na ukaribu na wewe pia, na ukaribu na watu wote kwenye media, kwa sababu sina ugomvi na mtu yote kwenye media, sina ugomvi na radio yoyote, sina ugomvi na manager yoyote, sina ugomvi na promoter yoyote, sina ugomvi na msanii yoyote. So mimi na ukaribu na kila watu, na ndio maana siangalii vitu vingi vya kwenye mtandao na kwenye TV, kwa sababu najijua nikiangalia nitapata pressure, nitaanza kuona hivi, nitafikiria hiki, nitawaza hiki. Mama yangu ndo aliniambiaga hiyo, aliniambia wewe kama unajiona sasa hivi haupo sawa sawa, so usiangalie sana haya mavitu kwenye, wewe fanya kazi wapelekee watu, usiangalie sana. Kwa hiyo na ukaribu na kila mtu.
Sawa, hapo umemzungumzia girlfriend wako, umeoa?
No, sijaoa, na girlfriend. Sasa umesema girlfriend hapo unaweza umeoa tena.
Yeah, no, and maybe ni unamuita girlfriend afu umemuoa.
Sister du wangu kwa kifupi yani. Siseme yani tusitumie neno girlfriend, tuseme na sister du wangu. Kitu kimoja ambacho watu pia wanatakiwa kujua, mtu yote unamuona yupo afu ukisikia kwamba ana mwanamke au ana mwanaume, unajua sio chizi. Narudia tena. Mtu yoyote yule unaongea naye, wewe unapomuona vyote unavyomchukulia, lakini ana mwanamke au mke au demu au ana mwanamume au ujue sio chizi. Kwa sababu vyovyote unavyomchukulia wewe au unavyomwandika wewe, jua mwenzio ana mtu anayempenda na analala naye usiku, anamwangalia anapolala, anamchukua, anamshika, anaweza kulala naye, anaweza kumpatia mapenzi. Lakini wewe umetoka kumuongelea tofauti yule mtu, lakini yupo mtu ambaye anampatia mwili wake yule mtu. That means yani he's good ama she's good. Si umeelewa? Na inawezekana akikuletea mume wake au akikuletea mke wake, yani ana muonekano ambao ukileta wa kwako wewe unaonekana wewe kichekesho.
Una watoto?
Oh yeah, na watoto yeah.
Unaishi nao?
Hapana, wanaishi na mama zao.
Una watoto wangapi?
Wengi.
Haujui idadi.
No, nimesema wengi, wengi na nyingi naanzia mbili. Unajua hiyo? Yaani kuanzia mbili na upate risiti ukinunua kitu yani cha shilingi 20, cha 200 na upate risiti, unajua hiyo? Nao wengi.
Umesema hutumii mitandao ya kijamii, lakini hapa umezungumzia kipindi cha matatizo, watu walizungumzia mengi. Kitu gani ambacho walikuwa kikizungumzia kilikuwa kinakukera kipindi cha matatizo?
Nikikutana na watu wananiambia story. Watu umeona watu wamepost hivi, wewe umeona hivi, umeona. Sasa yule mtu anakuambia nimeona watu wamepost hivi, inawezekana uko smart kuliko yeye. Kwa hiyo unaona, sina haja ya hata kuangalia huko.
Matatizo yako yameathiri vipi familia, watoto, mama?
Yanaathiri kwenye upande wa mawazo na mikanganyiko tu ya hapa na pale kibinadamu, lakini hajaathiri sana zaidi ya kunifanya nitanuke sana, kwa sababu kuna watu wengine wanakujua kwa ubaya, watu wengine wanakujua kwa uzuri. Mfano kama sasa hivi ninadili karibia sijui 8 nimepata tofauti tofauti, just because tu hizi issue za juzi hapa, karibia 8 deals now niko nazo mkononi. Watu wamenipigia, sisi tuko hapa tunataka kufanya hivi, sisi tunataka kufanya hivi, sisi tunataka kusimamia hivi, like people wamenicheck, yes, wananipenda kabisa, yes.
Kuna kipindi ulikuwa unatangaza pamoja na TID, mara ghafla tukawa tuwaoni, ilikuwaje?
Mkataba uliisha. Swali nijibu simple sana, mkataba uliisha.
Kuna kipindi pia ulikuwa ukiwa kwenye lebo ya WCB, baadaye tukawa tukuoni tena.
Sikuwa kwenye lebo ya WCB, nilikuwa naenda kufanya interview nashirikiana nao kwenye shows na vitu tofauti tofauti. Sijawahi kuwa kwenye lebo ya WCB. Sijawahi. Mimi ni La Familia.
Na wewe ni miongoni mwa msanii ambao umefanya kolabo nyingi sana na wasanii wakubwa sana hapa Tanzania. Labda pengine wakati umepata matatizo walikutafuta kukuja kukujulia hali, na sasa hivi bado mnaendelea kuwasiliana?
Tunawasiliana kwa njia tofauti tofauti, lakini sio kwa sababu ya matatizo au ya hivyo. Wananijua mimi ninavyoishi, wao wachukulie matatizo, wao wachukulia promo tu. Kwa hiyo tunawasiliana, tunapiga story, tunaongea vitu vyetu vya kawaida kabisa, yani vingine vingine.
Kwa kipindi hicho, hit song gani ambayo uliitoa ilitikisa na ilikuletea pesa nyingi sana kwa kipindi hicho?
Kila wimbo unaotoa mimi ni hit song kwa sababu nimekaa, nimeandika, nimeutunga. Siwezi kusema ule pale kwa mbaya afu niliutunga mimi mwenyewe. Na mimi ni msanii bora. Kila ninachokitunga ni kizuri, kila kinachokitunga ni hit song. Na sijawahi kufaidika hivyo na mauzo ya muziki, lakini ninachofaidika ni kwamba naendelea kuishi na kuonekana nipo. Kuna watu wamefaidika na mauzo ya muziki, na mauzo ya TV, mauzo ya movie, mauzo ya kila kitu, afu washakufa. Mimi naweza kuwa sijafaidika kwa chochote, lakini bado mzima, naendelea kukaa hapa, nikija kwako wanipa 10,000, 20,000, 30,000, tunaishi. Kwa hiyo nimefaidika tu kwa kwamba nipo, kuna watu they respect me, they love me, they feel me. That's ndo mafanikio yangu.
Tupe tofauti ya muziki wa zamani na sasa hivi.
Hakuna tofauti, yote ni muziki. Yote ni muziki tu.
Na wasanii wa zamani kwa nini sasa hivi wanaonekana kama ni watu ambao wamepoteza? Ukikutana naye huyu ana changamoto hii, ukikutana na huyu ana changamoto hii, unahisi ni kwa nini?
Hata wasanii wa sasa wana changamoto kubwa sana tena. Kwa hiyo sasa sijajua wasanii wa zamani ni gani. Kwa sababu unajua hakuna msanii wa zamani. Msanii wa zamani labda useme Marijani Rajabu, au ndio wasanii wa zamani, labda Moshi William, umeona bwana? Yani labda umeona, kwa sababu msanii wa zamani ukiongelea labda ni kuna Khadija Kopa, Khadija Kopa ambaye yuko mpaka leo na record, anaimba, anafanya kazi, anafanya muziki. Kwa hiyo hakuna msanii wa zamani na msanii wa sasa, msanii ni msanii tu. Ambaye mimi nimerekodi na Khadija Kopa, nimerekodi na Ali Choki, nimerekodi na Marehemu Banza Stone, nimerekodi na Tasis Masela, nimerekodi na watu wengi, nimerekodi na Bernard Zoro, nimerekodi na Dully Sykes, nimerekodi na watu wengi. Kwa hiyo siwezi kusema hapo ni mwite wa zamani nani wa sasa nani. Nimerekodi na Diamond, nimerekodi na Alikiba.
Na Diamond.
Kwa hiyo sijui hapa ni mwite wa zamani nani. So umeelewa? Yaani unaona tu ni wasanii tupo tunafanya muziki. Yes.
Na Diamond mpo sawa?
Kwa nini uniulize Diamond? Tupo sawa mpaka na Somaji na Sister P. Tuko nao sawa. Diamond wa kawaida tu, niko naye sawa. Nimekwambia sina tatizo na msanii yote yule. Sina tatizo na msanii yoyote yule, na nampenda kila msanii na namwombea dua kila msanii, kila msanii, na namwombea heri kila msanii. Wapigane, wasaidie familia. Huwezi kumwombea mtu baya, mtu ambaye analea familia, anapigana pia na familia. Yaani wewe una ubaya wako na ushenzi wako na ujinga wako na bifu lako, lakini mwenzio ana watoto na familia anailea, anaiangalia. Wewe muombe mabaya, watoto wake watakula nini? Ana watoto kadhaa. Ubaya wako uko wapi wakati mkewe alikuwa mke wake akazaa naye na akapata watoto akaishi naye? Kwa hiyo mimi siwezi kumwombea mtu yote ubaya, nampenda kila msanii, namwombea na dua juu. So niko sina noma na mtu yote.
Kwa sasa tutegemee nini? Umesema wewe ni msanii wa kwanza ambaye ulichukua tuzo mwaka 2007 na tuzo yako ilikuwa ni
Sijasema msanii wa kwanza. Wewe hilo nilikuwa swali nimekuuliza wewe kabla ya tulikuwa tunaongelea masiara hapa kwamba kupendana kutoka mimi kwambia mimi nimechukua tuzo 2007, wewe ulikuwa wapi? Kwanza hujajibu swali kwanza. 2007 wewe ulikuwa wapi?
kuwepo.
Unajua hujafa ndio, ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya kazi bado media, ama ulikuwa shule, ama ulikuwa msingi, ama sekondari? Mwaka 2007 ulikuwa wapi? Tuzo yangu ya kwanza 2007 ilikuwa
Tuzo yako ulioipata 2007 na mpaka sasa hivi una tuzo ngapi?
tuzo yangu na tuzo 5: msanii bora wa hip hop Tanzania 2007, msanii bora wa hip hop Tanzania 2008, msanii bora wa hip hop Tanzania 2009, msanii bora wa hip hop Tanzania 2010, nikashinda msanii bora Afrika Mashariki na Kati wa hip hop Afrika Mashariki na Kati ilifanyika Mombasa 2010 hiyo hiyo tena 2011 nikashinda msanii bora tena wa hip hop Tanzania. Mwisho niliishia hapo.
Na mpaka sasa hivi unahisi kuna msanii bora wa hip hop atatokea tofauti na wewe?
Yes, sio atatokea, wapo. Tunasikiliza hip hop bwana, watu wanafanya. Sema tu sasa hivi labda hip hop ndio hiyo ambayo ina mix kidogo na mapiano na nini na nini, lakini bado ni watu wanafanya hip hop wapo. Nasikiliza watu wengi wanafanya hip hop. Sio atatokea, ametokea, yupo. Sababu nategemea ikianzishwa tuzo leo za msanii bora wa hip hop, labda mimi nichaguliwe tena nigombania, lakini kama nisipochaguliwa mimi maana sasa nitachaguliwa, hiyo category itakuwepo na msanii atashinda msanii bora wa hip hop. Kwa
Kwa wewe msanii bora wa hip hop ni nani?
wote wanaofanya hip hop kwangu mimi, wangu wote wanaofanya hip hop kwangu wote ni bora.
Nani unamkubali zaidi?
Wote.
Tutajie mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Sina. But I love Rosa Ree. Napenda Rosa Ree kwa kike, lakini kwa kiume wote wanaofanya hip hop nawakubali, nawapenda, nawapa moyo, wafanye.
La Familia iko wapi sasa hivi? Na ina mpango gani?
Familia ni niko nyumbani, of course itakuwa.
Na ina mpango gani?
Ina mipango kama ambayo tunaipanga ya kurekodi, ya kufanya kazi, ya kujulikana, ya kufanya project, ya kuja tena. Kwa hiyo yani kama vile wanavyokuwa mipango ya watu wasafi, nani wachafu, nani hivyo, mwingine mixer. Kwa hiyo sisi tuna mipango. Yeah. La Familia unajua maana yake ni family. Hiyo ni Hispanic. Yeah, kwa hiyo tupo ni family, sio lazima una muziki. Family inaweza kuwa ndo mimi mwenyewe. Yes, kwa tuna mipango.
Kitu gani ukipendi kutoka kwako mwenyewe? Ukiamka asubuhi ukijiangalia kwenye wewe unasema kuna kitu.
Kutoka kwangu ambacho sikipendi? Hamna, mtadanganya. Mimi kwanza najiona Mwenyezi Mungu anijalia kweli kweli. Wallahi, kabisa. Mwenyezi Mungu anijalia. Hakuna ambacho sipendi. Chochote ambacho niko nacho najua tu Mungu ameamua kiwepo. Na mimi namheshimu Mwenyezi Mungu. Najua siwezi kusema sikipendi wakati Mwenyezi Mungu ameniamsha hivyo. Unajua kuna mtu tajiri ana hela nyingi kinoma na mafanikio kinoma na hata anaishi yani vibaya, yani kinoma noma ile kinoma. Lakini kafa jana watu wamemzika. Unajua hilo? Afu leo mimi ambaye niko kawaida niko mzima naona kijani, nyekundu na njano. We, siseme sipendi kitu, hakuna ambacho sipendi. Napenda kila kitu.
Changamoto ya afya ya akili kwa vijana.
Vijana inabidi wajue wanaingia kwenye kitu gani. Vijana inabidi wajue wanafanya kitu gani. Vijana inabidi wajue wanamtumikia nani. Na vijana inabidi wajue kama kuna Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatoa kidogo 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 kidogo. Nani mwingine yule anatoa nyingi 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 nyingi, mnashine, mnang'aa, majumba, magari, manini manini, mameno kwenye nini, mamdomo ya dhahabu ya nini, macheni na kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu anatoa kidogo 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 kidogo. Kwa CHID BENZ anaonekana kachoka, kawaida hana kitu, maskini anahangaika. Kidogo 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 kidogo. Lakini inabidi ujue unamtumikia nani. Naomba niwaambie leo global, vijana inabidi wajue wanamtumikia nani. Vijana wanachokikosea ni kwamba wanafanya vitu ambavyo hawajui wanamtumikia nani. Kwenda kanisani, kwenda msikitini haimaanishi unajua unamtumikia nani. Hakuna mtu aliunda kanisa na msikiti, hakuna mtu huyo. Ila kanisa na msikiti vipo kwa ajili ya watu kuabudu, wale watu wanaotaka kuabudu, wanaotaka. Kuna mtu ajaenda kanisani wa msikitini miaka 40, 50, 70 hapa na maendeleo. Yaani wewe kichaa tu unaswali kila siku. Kwa hiyo Complicated, nobody knows what's up, what's up. Cha msingi ni kujua mnamtumikia nani. Vijana mambo wanayofanya ni makubwa sana. Vitu wanavyofanya ni vikubwa sana. Mikataba wanayoingia ni mikubwa sana. Mambo wanayosema ni makubwa sana. Kikawaida kawaida tu mtu anaimba tu we malaya kama malaya wengine, anaimba muziki kama huo. Natamani muulize, we una mtoto? Ili nijue yule mtoto anaposikiza wimbo wako nyumbani anauimbaje kesho kwa rafiki zake? Na anaimba we malaya kama malaya wengine kwa wenzie darasani, sababu kasikiza wimbo wa baba jana. We nani tu kama nani wengine kweli? Da, sawa tutatafuta hit song. Sawa tutatafuta ku hit. Sawa tutatafuta kuuza kwenye mitandao, lakini kweli unaimba we nani tu kama nani wengine kweli jamani? Kweli jamani? Kweli mtu anautunga na mmeamua, mmeenda studio, mna rekodi, mnaufanya, mmekaa watu kibao, mmeamua, mmekubaliana ni fresh, bonge la song tuupeleke. Kweli mnajua mnachokiabudu. Sasa je, huyu aliyemwambia mwenzie atoe wimbo, huyu mwenzie kamwambia kwamba hapa tunakuingiza wewe kwenye swala hili, ndio maana leo nakuachia wewe utoe wimbo, unasema wewe nani tu kama nani na wengine. Kweli mama yako anasikiliza huo fresh tu, anaona ni wewe fresh tu wimbo mpya wa mwanangu. Babako anasikiliza huo, anaona fresh tu wimbo mpya wa mwanangu. Hivi hawa vijana wana wanawake kweli hawa? Kweli kabisa, mtu una mwanamke wako very strong woman kabisa, mwanamke wako unaenda unaimba studio, we malaya tu kama malaya wengine. Kweli jamani, kweli. Na una mwanamke wako kabisa, na unavaa nguo imechanika huku kote, huku wote kumechanika huku kote, umevaa hapa kikoti kimeishia tumboni humu na kitovu kiko wazi, yaani nguo imekubana hapa, kweli kabisa kabisa, una mwanamke kabisa kabisa, una mwanamke wako na mwanamke wako kabisa, mnakaa wote na anakuambia kwamba baby no ma umeua baby nini, no man baby unatisha baby kweli. Ah, serious? Huyo sio mwanamke, huyo ni kichaa. Huyo sio mwanamke, huyo ni mwenda wazimu. Huyo sio mwanamke, ni kichaa, ni mwenda wazimu. Hawezi kumwachia mwanaume wake kavaa kijinsi kimekubana huku, kiuno kinaonekana, afu huku mbele kumechanika kote, mapaja yako wazi, yani pamebaki hapa peke yake, kitumbo kitovu kinaonekana hapa, afu wimbo wako wenyewe unasema wewe kama nani wengine, afu wewe mwanamke wake, wewe kweli mwanamke wake kweli kweli. Basi kuna vitu unafanya naye huyo mtu wako huyo, mnajua wenyewe mnavyovifanya, ambavyo vitapelekea wewe kutokuwa mwanamke bora. Sio utakuwa mwanamke, okay, utabaki kuwa mwanamke lakini sio mwanamke bora. Yaani wewe huwezi kukaa na wanawake wenzio ambao wana wanaume wazao strong, wamekaa pale sawa bwana, na wewe ukakaa afu ukaongea, watu wanakuona wewe bado, wewe mwanaume wako mwenyewe bado ndio yupo kwenye utoto na uasherati wa kipumbavu wa kukaa kupromote upumbavu. Wewe unatuambia nini sisi? Wanaume zetu wanavaa nguo, yani wanavaa strong, yani they are strong. Wewe unaongea nini mbele yetu? Tuambie mwanaume wako akitokea hapa kuhug baby, kaka yuko uchi, mapaja yote yako wazi, wewe vipi wewe? Ndio maana nimekuambia vijana inabidi wajue wanaingia kwenye kitu gani, au wanawafuata wanawaingiza kwenye kitu gani. Wanawaingiza kwenye kitu ambacho wao kuna faida wanapata, ndio maana wanawaingiza hao vijana. Tayari washageuka tena, wanatumwa tuleteeni watu, tuleteeni hao watoto wanaotaka ustaa. Mimi Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini Mwenyezi Mungu nampenda na mheshimu na mkubali. Mara siku nitaenda chini, jueni kwamba Chidi ameenda chini, lakini Chidi anawafundisha hao wadogo zake, hawa vijana wake kwamba hapana, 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 hapana.
Sawa, dunia inataka hivyo, inasema hivyo, sio dunia inataka hivyo. Waenda wazimu ndio wanataka hivyo, ambao wanaendana na dunia ya kipumbavu ya kiwenda wazimu. Lakini ipo dunia ya watu ambao wako serious, ipo dunia ambayo watu hawavai mabwanga, ipo si dunia ambayo watu hawachezi na hiyo utani, ipo dunia ambayo mimi nikikutana na wewe, wewe ndio star nani nani wajiita. When you meet me I'm like, yo, what's up brother, what's up? Yani wewe unaona nimekutana na mtu hapa, nimekutana na Benz, anaambia vipi habari yako mdogo wangu? Wewe utajua, utasema shikamoo, mambo brother, vipi heshima yako, piga magoti fanya nini? I'm like vipi vipi, shwari, na kuangalia afu like shwari. Afu angalia huyu jamaa toka 2004 namsikia mimi niko shule msingi mpaka leo, afu hajawahi kufanya mambo ya kimaajabu na he's strong still. Haya matatizo miausho, sijui nimepostiwa hiki, nimepostiwa hiki, nimesema kadata si unga, ni huo unga, unga nimeshakula unga wewe, sasa hivi nakula mchele. Mimi nahisi nimemaliza.
Sawa, swali la mwisho Chid, umesema kwamba kwa kipindi kile mauzo yalikuwa mazuri na hukunufaika chochote. Sasa unahisi kwa nini hukunufaika na chochote?
Nani kasema kipindi kile?
Umesema hapo wakati unaimba.
Hebu rewind. Mimi nimesema kipindi kile mauzo hapana.
Unahisi kwa nini hukufaidika na muziki wako?
Sijaongelea mauzo, sijaongelea mauzo.
Okay.
Sijaongelea mauzo.
Basi kwa nini unahisi?
Mauzo ni kitu kingine, kwa sababu mauzo mimi ni mtu ambaye albamu yangu imeuza.
Kwa nini sasa wewe hukufaidika chochote?
Imeuza. No, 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 kufaidika chochote ni sio kama sijafaidika chochote. Nimesema hamna chochote kile ambacho kimenibadilisha maisha yangu. Mimi ni mepesi ya kawaida nayoishi. Mimi nachokijivunia ni mpaka leo nipo kawaida. Naweza kupata chochote, naweza kupata lolote, namna yoyote, sehemu yoyote, kwa urahisi, kwa kawaida. Si umeelewa? Sio kama ukipigia mauzo kwa mauzo, mimi albamu yangu imeuza. Mimi nimetoa albamu yangu ya kwanza inaitwa CHID BENZ. Mimi na albamu mbili ambazo zote zimeuza, alhamdulillah, namshukuru mamu, zimeuza kwa kipindi hicho ambacho mimi nimetoa albamu kwa kipindi pesa mimi nimeuza. Nilimpa mamangu 500,000. Sio mchezo kwa hicho kipindi kumpa mama yako 500,000. Cash. Nachoongelea ni kitu tofauti. Nachoongelea ni kwamba kipindi hicho sikikuwa vile na kipindi hiki watu wako hivi, na mimi nakubali na nakubaliana na kile kitu kinachofanyika sasa hivi. Ila tunachosema watu wajaribu ku rationalize. Ni kama government. Government iko pale kwa ajili ya ku rationalize. Bila government maana yake kuna mtu angesema umeme wangu, kuna mtu angesema hivi hizi mbuga zangu, kuna mtu angesema maji yote yangu, kuna mtu angesema hizi viwanja vyote vyangu. Lakini government is there for rationalizing the life ambayo kwamba bwana mkubwa, hapana hapana, tunaomba umeme tupeleke yani Isiju, Ikwiriri, Mafinga, Mdabulo, yani Iteme na huku kidogo Pwani, yani that's a government kwamba no, huwezi kuchukua hivyo. Kwa hiyo mafanikio yapo, lakini mafanikio yangu mimi ni kwamba ni maisha yangu nayoishi ni ya kawaida tu, ambayo pia wewe unitishi na mafanikio yako yoyote ambayo ukinijia na meli zako 70 zimejaa hela ndani, unitishi. Nimekwambia hapa nikikutana na wewe I'll be like, yo, habari. Wewe mwenyewe unaona kabisa huyu jamaa namwambia nini? Sababu huyu ni mtu ambaye hafanyi mieyusho ambayo sisi tunaifanya. Si ndio brother? Si umeelewa my point? Oh, salute, salute to bro, salute to. Yaani wewe mwenyewe unaelewa huyu jamaa hafanyi hiyo mieyusho ambayo sisi tunaifanya. Afu is strong. Yaani bado akipanda stage watu watamshangilia kuliko sisi. Bado akipiga jiwe atapiga jiwe. I'm promoted, promoted itakuwa jiwe kuliko sisi. Bado ukimshirikisha atakukanyaga wewe kuliko sisi. Yaani bado is strong na hafanyi mieyusho. Si umenielewa? Na wao wapunguze mieyusho kwa sababu ndo kama hivyo wanafanya nyimbo zingine, vitu vingine vya maajabu. Mtu anaongea unakaa si kigogo kwa nyuma. Nakaa kigogo kwa nyuma. Oh, si nimesikia wimbo mmoja watu nakalia kigogo kwa nyuma. Oh, it just because kuna sehemu inaitwa Kigogo, mtu kaona atunge kwamba kwa nini siandike hapa nakalia kigogo kwa nyuma. Jamani.
Ile video ya juzi iliyotoka kwenye mitandao ilikuwa imetoa kimakosa?
Haikutoka kimakosa. Haikutoka kimakosa.
Ulitoa wewe mwenyewe?
No, ni msanii wa Bongo Movie ambaye aliniomba tufanye, aliniambia to shoot brother, mimi nakubali to shoot, najua wewe ni mtu ambaye unaweza ukanipa content, naweza nikapata kiki, yani naweza nikaenda mjini, hem tufanye to shoot ili nitume, kwa sababu aliniambia tu, mimi aliniambia bwana, mimi niko na hela nyingi sana. Akaniambia mimi nikamwambia, akaniambia Chidi naomba hela. Maana Chidi naomba 10,000 bwana. Akaniambia mimi Sina 10,000. Nikamwambia lakini wewe hutakiwi kuniomba mimi pesa, mimi natakiwa nikuombe wewe pesa. Umeona? Akaniambia brother, mimi nataka nikuombe basi turekodi basi tufanye, wewe niomba pesa. Mimi najua hiyo mimi itaenda mjini. Umeona eh? Na niko very happy kutokana niko kweli na kweli nimetoka kupata pesa nyingi, na ndio maana kama unakumbuka ukiangalia video vizuri, mimi ndo nimeshika hela nyingi mkono kushoto kuliko yeye. Umefahamu eh? Na ndio maana namrudishia change, that means ninazo pesa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu alikuwa ajifikirie kwamba how anamuomba pesa wakati ana hela nyingi na ana uwezo wa kumrudia change, na akimrudishia change bado atakuwa na pesa nyingi. Kwa hata akikimbia, mfano vile nilivyotengeneza utani kwamba nimekimbia, kwamba nimekupa 2000, 4000, 6000, bwana, sio lazima nikurudishie change kamili kama vile nikakimbia. That's ilikuwa ni utani ya comedy. Umeona? Lakini watu wamepata tofauti. Kwa hiyo mtu mwingine alikuwa ajiongeze, mbona King Chidi yule mkono ana hela nyingi sana. Yaani bado amerudisha change, bado amebaki na hela nyingi sana. Umeelewa sijui. Kwa hiyo alimuomba hela kweli, tukisema Chidi alimuomba hela yule wakati ana hela nyingi sana. Nitakiwa ujiulize hiyo kweli ni game. Then yule ni mtu wa bongo movie. Anafanya bongo movie na mimi ni msanii. Tukutana watu wawili, hiyo bado ni sanaa. Kwa hivyo vipi nikirekodi ile video kwenye wimbo wangu mpya, labda nimefanya wimbo mpya, then ningerekodi katika wimbo mpya kwenye video ya muziki, ningerekodi kweli nimchukue mtu hela afu nimekimbia. Watu wengi discuss kwamba Chidi amepagawa mteja, anavuta unga nini, kalewa, akachanganyikiwa. Kwenye video yake wimbo wake mpya kuna kipati anachukua hela ya jamaa afu anakimbia nayo. Watu wangeongea hivyo. Singekuwa ni video tu. Ndio maana video watu wana act vitu vingi, watu wana act kwa uchi, watu wana act kwa vipi, you know what I mean? Kwa hivyo watu wameamini vile kwa sababu watu wako tension na Chidi Benz. Umeona sijui? Yaani nafikiri hata ningerekodi nipo kwenye kiti nimekaa nimekunja nini afu niko serious. Siongei dakika 5, 10, 20 watu wakasema da jamaa kadata kweli. Katoa video hadi akakaa tu eti haongei wala cheki wala fanya kakaa kimya, jamaa kadata. Watu tu wameamini hivyo. Sasa sijui mimi siangalia hiyo video unajua. Kwa hiyo sijui hapa yeye aliposti nini. Ndio maana swali langu nimuulize tu bwana, uliposti kwamba ni utani? Ni kitu ambacho wewe umekiomba tufanye? Akaniambia yeah, mbona nimeposti hivyo? Ndio maana kuna video nyingine sijui kama umeiona kwamba anaongea anasema kwamba no, ilikuwa ni utani tu, mimi na my brother tulikuwa tumeamua tufanye hivyo kwa sababu tunakutana kila siku na watu ambao tunajuana. Mimi namjua yule kabla afanye bongo movie. Ilala huko wapi wapi bwana namjua. Kwa hiyo ilikuwa ni masihara ambayo watu wamepata tofauti. Kwa hivyo watu wameweka kama vile labda nilikuwa nimelewa au mtu ambaye nimechanganyikiwa sasa hivi. Nafanya vitu ambavyo sijielewi.
Sawa basi, kwa kumalizia tumalizie na freestyle. So umekuja Global leo.
Back from Blutz. Ngoma iko order kila siku napovaa search like a decoder. I'm clean and smart, black and white. Huwezi follow my steps kila siku na change side. I've been rap toka enzi zile msela mpaka leo, shida zote kaponi bado bachela. Nasaka hela force king kama fela, hala kwa wanangu wote mlioko jela na hela. Ngoma itambaye wapi kigoda wakae, wanashindwana na ukweli wakiruka msishangae. Shimmy shimmy ya shimmy ye shimmy yao. Bado chili star chili so commando, hawaniwezi navyo flow, steady mic na control, kama ngaza naterereka kwa no kaba wana blow. I'm about a dollar, janja sio fala, imala imejitosha kuongoza msafara. Loot kila siku, jasho mchana usiku, haters wana hate bado money ndio kisu, visu vya ubutu bado mambo iko huku, wanaongea hawajawahi kata ng'ombe labda kuku.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Desemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.